Baba, asante kwa ajili ya siku nyingine uliyotupa. Tunaenda kulisikiliza neno lako. Tufungue masikio, macho ya rohoni tuweze kusikia sawa sawa na wewe unavyotaka kusikia. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Andika kichwa cha somo kinaitwa Out of Babylon. Out of Babylon. Sasa Kiswahili ni yule mtoto wangu hayupo, translator wetu. Tulofika form 4 basi tutafsiri. Out of Babylon. Kutoka nje ya Babylon. Babeli, yes, Babylon ni Babel. Namna ya kutoka Babel. Out of Babylon. Babylon ni Kiingereza, Kiswahili ni Babeli. Tunapozungumzia Babylon ama Babel, leo hatutazungumzia nchi, ingawa tutaiangalia sana hiyo nchi kwa nini na Biblia imeitaja sana. Lakini nitakuwa nazungumzia mifumo ya adui ama mifumo isiyokuwa ya kimungu. Mifumo ya adui ama mifumo isiyokuwa ya kimungu inayowazuia watoto wa Mungu wasipokee kile wanachostahili kupokea. A Babylon is a system, is a darkness system. Ni system, ni mfumo unaoweza kuzuia ama kupingana na watoto wa Mungu wasiweze kupokea ama kukipata kile wanachostahili kukipata ama kukipokea. Hii mifumo kazi yake ni kuzuia ama kuchelewesha vitu visitokee kwa wakati kama Mungu anavyokusudia. Hii mifumo kazi yake ni kuzuia. Kazi mojawapo ya Babylon system is to prevent anything that God has allowed to come into your life. What they do, they introduce au they put a delaying. Wanaweka roho ya kucheleweshwa, usivipokee kwa wakati ama visitokee kabisa kwako. So unaweza ukawa ukiwa chini ya hii mifumo, ukiwa chini ya hizi system, wana uwezo wa kukucontrol wewe na wana uwezo wa kucontrol chochote ambacho kipo kwenye anga. Chochote ambacho Mungu amedesign ukipate kwa haraka, hawa jamaa wana uwezo wa kukizuia usikipate kwa haraka. Lazima vita itokee. Lakini a Babylon system ina uwezo wa kuruhusu nini upate na nini usipate kwa muda gani. Hizi system, they are very smart. Wana akili sana kuhusiana na vitu vya kiroho. Ukiwa chini ya hii mifumo ama hizi system, wanaweza wakakuruhusu nini uweze kukipata na nini usikipate kama wao wanavyotaka. Majibu gani unayoomba uyapate na aina ya majibu gani usiyapate. Kwenye kitabu cha Daniel, Biblia inasema na Daniel akawa, nadhani ni 1:10 au 10:1. Wasomaji wa Biblia. Daniel 10 mstari wa 13. Biblia inasema na Daniel akaomba, si ndio? Na alipokuwa Daniel ameomba, Mikaeli akashuka, afu Gabriel ndo akapata nafasi ya kuja. Walikuwa wamezuia. Nifungulie hiyo Daniel 10:13. Biblia inasema Danieli 10:13. Biblia inasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona, wanasema Gabriel anasema majibu yako kuanzia siku ya kwanza ulipoweka ufahamu akili zako, Mungu alikujibu. Lakini majibu yake wakati yanakuja, there is a system. Alipokuwa Babel, watu wa Babeli Wafalme wa Babeli. Sasa swala kujiuliza, wanasema wafalme wa Babeli wamenizuilia. Wakati anaongea hivyo Dario yuko kwenye kiti. So hawazungumzii wafalme wa mwilini. Wanazungumzia kuna wafalme katika anga ambao hawaonekani kwa macho na damu, lakini wafalme. System, kuna system inayoweza kuzuia mawasiliano. Ujue wakija watu wa system, watu wa system wakija wana kifaa chao wakiweka hapa, wewe hata utume message haziendi. Na wanaweza wakazuia pia message yoyote isije kwako. Watu wa system wana mavazi yao fulani hivi. Watu wa system wanaongea yao. Hawa watu wa system wana uwezo wa kufanya chochote wanachokitaka kufanya. Wana uwezo wa kuingia kwenye simu yako wakadukua wanavyotaka kudukua, because they control the entire system. Wana control mifumo. Sasa kama ambavyo duniani tuna watu ambao wanaweza kucontrol mifumo, there is a spiritual system, na kuna wazee, kuna watu wanaweza wakacontrol. Kwa hiyo wanaweza wakazuia access yako na Mungu isiwe rahisi. Danieli anaomba, Danieli anafunga. Mungu lakini alishamjibu kuanzia siku ya kwanza. Kwa nini Danieli apokee majibu yake kuanzia siku ya kwanza? Means kuna another system. Kwa sababu yuko pale chini yao, hawa jamaa wana control nini usikie na nini usisikie, aina gani ya mafundisho upate na aina gani ya mafundisho usipate, aina gani ya chakula ule na aina gani ya chakula usile, aina gani ya marafiki uwe nao na aina gani ya marafiki usiwe nao. They can control your life. Wanaweza wakakuchagulia leo ule nini, kesho sile nini. Wanaweza wakakuchagulia uondoke lini, usiondoke. Wana uwezo wa kucontrol kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Kitu kingine andika kabla tujaingia ndani. Wana uwezo wa kushikilia fikra, wana uwezo wa kushikilia kiroho, lakini wana uwezo wa kushikilia namna yoyote katika maisha yako. Wana uwezo wa kucontrol ufahamu wako, fikra zako, wana uwezo wa kucontrol ukuaji wako wa kiroho, na wana uwezo wa kucontrol namna nyingine yoyote ya kimaisha yako. So kwenye kila koo, kwenye kila familia ama taifa, kuna mifumo inayo operate ambayo inatofautiana. Narudia tena, kwenye kila koo, familia, taifa kuna system, kuna mifumo ambayo ina control. Na mfumo wa sehemu moja ni tofauti na mfumo wa sehemu nyingine. Manake wakuu wanaotawala eneo moja na wakuu wanaotawala eneo lingine ni watu wawili tofauti, ama ni territory mbili tofauti. Na muda mwingine unaweza ukaingia sehemu, dada Irene, ukajua tu mkuu wa hapa ni mkuu wa aina gani bila hata kuambiwa. Sio kama naeleweka. Yaani Mungu ametupa uwezo wa kudiscern mapema. Unaweza tu ukaingia sehemu ukajua the spirit inayo operate Reality of Christ Church Dodoma, sizungumzii zingine, Dodoma ni aina gani ya system inayo control. Unaweza ukaingia mtaani kwenu tu ukajua, hey, mkuu wa hapa ni anatawala upande gani. Sio kama naeleweka. Unaweza uka-analyze kwenu ukajua kabisa, hey, mfumo wa kwetu ni mfumo wa aina gani. Mungu kwa damu ya macho na nyama hizi unaweza ukajua kabisa mifumo inayotawala hapa eneo hili ni aina gani. Mfalme aliyekaa hapa anaruhusu nini na haruhusu nini. So ni hatari ukawepo chini ya aina ya mfumo fulani afu ndani yako unapingana na huo mfumo. Sijui kama naeleweka.
Upo chini ya aina fulani ya system, lakini wewe unapingana na hiyo system. Kuna mawili, aidha utoke katika hiyo system, uitafute system ambayo ina support kitu chako ndani uweze kusogea, ama upambane hilo anga litoboke. Nataka nikwambie sio kitu kirahisi. Danieli sio kwamba siku ile ndo alikuwa siku yake ya kwanza kuomba. Danieli alikuwa anaomba na Mungu alikuwa anaongea na Danieli, kwa sababu majibu alikuwa anayapata yalikuwa hayaharibu system ya Uajemi. Kwa hiyo walikuwa wanaruhusu wapokee. Lakini kuna aina ya maombi aliomba kwa ajili ya kuwatoa watoto wa Mungu warudi nyumbani. Hawa jamaa wakasema, we, haya majibu huyapati. Unanielewa ninachokisema? Bado hatujaanza, najenga foundation. Unaweza ukawa chini ya mazingira fulani ambayo yanashindana, watu wa hapo hawatakiwi kufika chuo kikuu. That is a system. Kuna mkuu wa hiyo system, na wewe umezaliwa chini ya hiyo system ama unakaa chini ya hiyo system. Nataka nikwambie, kufika kwako chuo kikuu hakutakuwa rahisi, uta struggle. Lakini hawa jamaa, inapokuja swala la uzao, hata mtoto wa miaka 14 anapata mtoto, kwa sababu hawajazuia. Nimesema system zinatofautiana eneo moja kwenda lingine. Huyu anaweza akawa ana mfumo huu unaomzuia wewe, huo mfumo hauna shida na wewe. Wakati wengine wana struggle kupata ndoa, kwenu nyinyi ndoa sio issue, nyinyi mnaolewa haraka. Lakini shule system inakukatalia. Ngoja nikwambie, wangapi wana line ya Voda? Tunazo Tigo, Zantel, LT, Halotel, Airtel, si ndio? Hii ni mifumo. Kuna vitu, kuna kodi star 150 star 00 leli. Ukibonyeza hiyo ni kodi ya mtandao gani? Ukibonyeza Tigo itakukatalia kwa sababu hiyo kodi. Lakini star 0 star 150 star 01 hash, mtandao gani? You see? Sio Tigo, Mix. I say Mix by Yassim nilipe. Afanya promo hivi. Means kila system ina kodi. Ukibonyeza hata mara 1000 kodi ya Mix ukaibonyeza kwenye Voda, Voda hawatambui. So una vitu unaweza ukakosa, sio kwa sababu nyingine, kodi uliobonyeza sio kodi ya system. Ninaeleweka? The same spiritually, inatakiwa ujue kodi katika system hii inaruhusu nini na kodi gani hairuhusiwi. Am I making sense? Mfumo unaweza ukakuruhusu nini upate, lakini mfumo unaweza ukakuruhusu nini usipate. Na ngoja nikwambie, mfumo unaweza ukakutengenezea aina ya watu ambao wana tabia kama wewe, wote mna fall on the same system. Sikiza, kama umeokoka, mfumo unaweza kukuchagulia aina ya kanisa, hata mahubiri yanayohubiriwa, they have the same system. In the mighty name of Jesus. Leo tutatoka either we like it or we don't like it. Kwa sababu uko chini ya mfumo wa Mungu ninayemwabudu. We are coming out of Babylon system. Hii mifumo ni nini? Fungua Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa pili. Ufunuo wa Yohana 18. Ufunuo wa Yohana mlango wa 18. Hii mifumo ni mifumo ya aina gani? Nataka tuanze kuijua. Biblia inasema hivi, Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka. Anasema baada ya hayo, Yohana anasema alimuona malaika mwenye mamlaka. Naomba upige stari bold, mwenye mamlaka. Kwa nini unamuita malaika mwenye mamlaka? Huyu malaika anaenda wapi?
Kuna malaika mwenye mamlaka, maanake kuna aina nyingine ya malaika kwa eneo hilo hawana mamlaka. Ninaeleweka? Sikiza nikwambie, Gabriel ana mamlaka inapokuja kwenye swala la kutumwa, kupeleka habari. Lakini Gabriel hana nguvu inapokuja kwenye masuala ya vita. So mamlaka inatofautiana kwenye eneo ambalo upo, ni expert kwenye eneo gani. Ukinichukua mimi the same Godfrey ninavyoongea hapa, ukinipa chura nimpasue siwezi. Kwa sababu hilo eneo mimi ni weak. Lakini nipe madhabahu. Kwa sababu ninajua kwenye sijui somo gani kuna kitu kinaitwa nini analysis ile. Situation analysis, si ndio? SWOT. Kuna strength, kuna weakness, kuna opportunity and threats. Vitu vinne. So you know your strength and know your what? Weakness, ili uweze kuziba ile gap. Huyu malaika Biblia inasema ni malaika mwenye nguvu kwenye eneo gani? Linapokuja swala la vita, huyu ni malaika mwenye nguvu. Biblia inasema na Yohana akamuona malaika mwenye nguvu akishuka na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Means this angel is so powerful. So powerful. Lakini mstari wa pili ndo naanza kuangalia. Anasema hivi, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babel ule mkuu, the great Babylon has fallen. A great system imeanguka. Sikiza, anayeangusha ni aina ya malaika mwenye mamlaka, mwenye nguvu. So uanze kujua kwamba hii system sio system ndogo. It's a stronghold system. Ni system yenye nguvu. Anasema umeanguka, umeanguka. Anasema umekuwa maskani ya mashetani. Aha, tunaanza kuonyeshewa system wanayo control ni kana nani. Anasema kitu cha kwanza, Babel ni maskani ya mashetani, habitation of devils. Aha, kwa tunaposema system tunaanza kuona aina ya nguvu zinazo control. Hazungumzii shetani mmoja, anazungumzia mashetani. Means ni wafalme katika anga hilo wanamiliki. Kitu cha pili anasema kuna ngome. Kuna maskani lakini kuna ngome. Ngome ya nini? Ngome ya roho chafu. So tukitaka kujua aina gani ya system inayoangalia, tuangalie tu watu wana tabia gani. Tukijua watu wana tabia gani, tunajua juu yao kuna roho gani zinazo operate. Sio kama naelewa. Tukiona watu ni walevi, tunajua system inayokamata hawa watu kuna spirit ya ulevi katika nyumba yao. Kama sio nyumba, kuna mazingira ni ngome ya walevi. Spirit za ulevi zipo katika hilo eneo. Tukiona kuna poverty, umaskini, haina haja ya kujua. Sikiza, ukiona tu watu ni masikini kwenye eneo fulani, unajua roho inayo operate eneo hilo ni roho gani, system gani? Ni system ya umaskini iko hapo. Wapendwa, naeleweka? Sio mimi, Yohana anaona, alafu anasema hizi system ni system za Babeli, a Babylonian system. Anasema ya kwanza ni maskani. Ukisikia maskani, manake kama wewe nyumbani kwako pale ni maskani yako, ni sehemu ambapo unaingia muda wote, unatoka muda wote, lakini kuna vitu unavimiliki. Nyumbani kwako kuna makochi, kuna saa, kuna TV, kuna chumba cha baba, chumba ni ngome yako, unajua. The same kwenye ulimwengu wa roho, these people they know, wanamiliki watu, wanajua hawa ni watu wetu na tunataka tabia gani ziweze kufanya kazi kwenye maisha yao. Kitu cha tatu, tumeona kuna maskani ya mashetani, kuna ngome ya nani? Ya roho chafu. Kitu cha tatu anasema na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Sasa Biblia ya Kiingereza imetumia neno cage, King James.
Cage ni nini ile? Sio gereza. A cage. Kiota. Kiota tumeenda kidogo sana. Eh? Pango. Banda, yes. Lakini tuna cages tunazijua, si ndio? Wangapi wanaangaliaga mieleka? Kuna cage ni ngome? Okay, vyovyote utakavyoweka. Wewe jua kwamba ile cage. Ukiwa na kuku kuna unatengenezea nini? Cage. Vyovyote utakavyoita. So means hawa jamaa wana makazi, wana ngome, lakini wanashikilia watu kwenye nini? Kwenye cages. Wanaweza wakakushikilia kama mkazi, wanaweza wakakushikilia kama ngome yao, lakini pia wana uwezo wa kukushikilia kwenye cage. Anasema hiyo ni mifumo ambayo watu wamewekewa. Na wapo watu wana control, kuna nguvu ina control ambayo inaweza ikaamua nini ukisikie na nini usikisikie. Yohana anapoangalia anasema hivi, kunahitajika nguvu na aina ya mamlaka kuwatoa hawa watu. Nataka nikwambie, sio rahisi watu kutoka kwenye hizi system. Unaweza ukaja kanisani and still system inakucontrol. Kuna aina ya mafundisho yakienda kinyume na system ya kwenu, unatamani kuhama hilo kanisa. Kuna aina ya mtumishi ukikutana naye ambaye yeye naye ana copy system ya kwenu, unatamani kukaa kwake. Sio la kujiuliza, mimi unayenisikiliza, system gani ninayo mimi inayocooperate ndani yako inakuvuta? Otherwise utahama ile kanisa. Na ninakuombea, tutaona mbele, nakuombea yeyote ambaye amekuweka kwenye cage, yeyote ambaye amekuweka kwenye ngome yake, yeyote ambaye amekuweka kwenye maskani yake, ambayo wana operate kwenye system ya Babel. Leo kwa maneno nitakayokuwa nayaongea, ukitoka hapa ukatoke na huko ulipo. In Jesus mighty name. Ukiwa chini ya hizi system, this guy, they have ability. Kwanza wanatumia uchawi kufanya vitu vyao. Wana elimu ya maarifa makubwa sana. Ezekieli anasema hivi kwenye Ezekieli 21:21. Anasema maana mfalme wa Babeli. Ezekieli anaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho system inavyooperate ya Babeli na namna ambavyo akitaka kuongea neno la kuwafungua watu anaongea na watu wa aina gani, anaongea na watu wenye nguvu kiasi gani. Anasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Anaelezea sio mtu wa kawaida, anamuona mfalme wa Babeli, anaona watu ambao wana operate hizo system wanachokifanya, alafu wana uwezo wa kucontrol watu. Wakija kwa wanapigana na wewe, wanaongea na wewe, wanabishana na wewe kwenye biashara, lakini they have a strong system inayowasaidia. Anasema maana nilimuona mfalme wa Babeli akienda njia panda. Kuna vitu anavifanya njia panda. Anasema penye kichwa cha njia hizo mbili ili atumie uganga. Kwa hiyo hawa jamaa wanatumia uchawi kuoperate, kushikilia watu. Na uchawi hafanyi mtu wa kawaida, uchawi anafanya mfalme wa nchi. Means kuna kiongozi kwenye ulimwengu wa damu na nyama anayeweza kuoperate system, alafu nyinyi wengine wote mkaifuata. Anasema kuna vitu vitatu aliviona. Alikiona akifanya hiki, akitikisa mishale huko na huko, alafu akauliza terafi, alafu akayatazama maini. Imagine ni watu ambao wako mwilini, but they know how to operate the system. Ni rafiki yangu ameenda, sitaki kutaja mkoa, yuko sasa hivi huko. Mshirika wetu alinipigia simu juzi tukawa tunaongea. Akasema alikuwa anafanya mazoezi jioni. Akashangaa kuna mama kaja, akapasua nazi, pa! Afu akasema mikosi nitoke imwandame. Yeye akapita pembeni. Alipofika hotelini akamwambia rafiki yake, bwana nimeona, sema yule rafiki yake ni mtu wa huo mkoa. Akamwambia, yani bora ungeruka pale mikosi yake yote Ingehamia kwako. Anasema wakipasua vile ni kwamba amevunja mikosi yake, na yeyote atakayekanyaga au yeyote atakayeruka ile mikosi yake inamvaa yeye. Kama hujui, unaweza ukaenda kuchukua ile nazi ukafanya nini? Ukala. Ukapikia na maharage. Ni kwa sababu you don't know the system. You don't know the system. Biblia inasema huyu mfalme alikuwa anataka kwenda kupigana na Israeli. Kabla hajapigana na Israeli akachukua terafi, nitaelezea terafi nini. Akachukua mishale, alafu akachukua na nini? Na maini. Maini ya mnyama. Tuanze na mishale. Niliposoma kuhusu mishale kwa watu wa Babylon, Mesopotamia, wanasema ni system ilikuwa inajulikana, wanatumia uchawi. Wanachukua mishale mitatu. Mshale wa kwanza niende, mshale wa pili nisiende, alafu mshale wa tatu hauandiki chochote. Alafu wanaweka kwenye ile podo. Inaitwaje kwa Kiingereza? Wanaitikisa. Wakitikisa ile mishale wanaiweka, alafu wanachomoa. Ni kama wanapiga kura. Kwa hiyo wanatikisa ile mishale. Wakitikisa ile mishale wanachomoa mshale utakaotoka, wanausoma. Huu mshale gani? Twende. Wanajua tumeruhusiwa. Terafi ni aina ya miungu midogo unaweza kuishika. Unakumbuka wakati Raheli anatoka kwa baba yake akaficha, akamuibia Laban, akaficha akaikalia. Alichokikalia kinaitwa terafi. Ni aina ya miungu ya Babel ambayo ni midogo, unaweza kuweka hata mfukoni. Means tunaweza tukawa tunatembea na watu ni wenzetu, lakini wenzetu mifukoni mwao wana terafi nyingi zinatembea nazo. That is a system. Unajua unaweza nayo ukatengeneza katerafi kako. Kuna vile vibible vidogo unakiweka mfukoni. Simu yako igeuze kuwa terafi. Kuna manyimbo tu ya kuabudu. Kuna masomo ya watumishi wa Mungu. Kuna namna unatengeneza atmosphere. Hawa jamaa wanatembea na atmosphere popote wanapoenda. Hawafanyi kitu bila kuishirikisha system. Nataka nikwambie kuna watu hapa tukiangalia Biblia zenu zina vumbi kwa sababu mara ya mwisho. Alafu unataka kushindana na mtu anayetokea Babylon. Nataka nikwambie anakuondoa. Hawa jamaa kabla hawajaingia kupigana kuna kitu wanakifanya. So wana vitu viwili tayari. Wana mishale wanatingisha, lakini wana terafi wanaziuliza. Kitu cha tatu Biblia inasema wanachukua maini. Sasa nisoma maini. Wakienda wakiwa wanafanya hivi vitu, wanamchukua mnyama akiwa mzima, wanamchinja. Wakimchinja wanachukua maini yake jinsi alivyo. Yale maini, rangi itakayotokea ina maana. Wanajua nini ambacho Mungu wao anasema. Mnyama watakayemtoa sadaka, wakimwona ana mikwaruzo ama ini limechanika, wanajua hii vita tukienda tunapigwa. Wana ufahamu wa nguvu za kiroho kabla kwa hiyo ukiwaona Babeli amevamia kuingia Israeli na anaipiga Israeli, ujue terafi amempa ruhusa, mshale aliochukua umempa ruhusa, na maini yamemwambia nenda. These people are very dangerous. Wanaweza wakachukua tu maini ya mbuzi wakayaangalia, wakajua huyu mbuzi anatuambia nini. Nadhani kuna kabila, kuna siku mtumishi wa Mungu aliniambia Dennis, nadhani akaniambia kwao wazee wakichukua maini wanaweza wakakwambia nini kinachoenda kutokea kwenye maisha yako au nini kisitokee. Maini, wazee wana nguvu ya kusoma maini ya mnyama na wakakwambia usiende kwenye hiyo deal ama uende kwenye hiyo deal. So sizungumzie ula hapa, mtafuteni Dennis kabila lao. Siku kwa ananipa ushuhuda, anasema wazee wakichukua maini tu ya mbuzi wanaweza wakadetermine future yako wakiangalia tu. Kumbe haikuanzia hapa. Miaka na miaka Babel, they have this system. Wanaweza wakaona, wanaweza wakasoma. Kwa hiyo wanapoingia Israeli hawa jamaa wanaingia tayari wako assured kwamba hii vita tunashinda. Ni kwa sababu gani? Mungu wao amewapa nini? Assurance. Kwa vitu vya kawaida these people can operate. Hawa watu wana uwezo wa kuingia nyumbani kwako na wakakupa kitu. Wakikupa kitu wanafungua mlango wa kuchukua vitu vyako vyote. Isaya 39 anaelezea, Wakati Ezekieli amewaalika wafalme kutoka Babeli, Biblia inasema wakaja na barua, wakaja na zawadi kumtakia heri mfalme Hezekia. Hezekia alipopokea zile zawadi na zile barua, Biblia inasema Hezekia akawaonyesha ufalme wake wote na mali zake zote alizokuwa nazo. Alafu Isaya anakuja anamwambia, watu hawa ni kina nani, wametokea wapi? Anasema watu hawa wametokea Babeli. Akasema umefanya nini Hezekia? Akasema nimewaonyesha vitu vyangu vyote vyote. Hezekia anasema ndio nimeonyesha, kuna tatizo gani? Anamwambia Hezekia, light ungejua sio watu wa kawaida. These people they use magic to destroy you. Akasema kwa sababu umewaonyesha, wamechukua mali zako zote. Kuna muda utafika watachukua hizi mali zote, wataondoka nazo, kwa sababu kitendo cha kupokea barua zao na zawadi zao umewafungulia mlango kwenye ulimwengu wa roho. Be careful na zawadi ambazo unapokea. Kuna watu wana hizi system wanajua. Be careful chakula unachonunuliwa. Be careful vitu unavyopewa. Inawezekana ni kikawa ni kitu kizuri sana. Biblia inasema walivyokuja hao wafalme walileta sio zawadi ndogo, walileta zawadi zenye maana. Lakini wanachokitafuta nini? Wanatafuta mlango wa kuingiza system zao. Nadhani hili somo nishafundisha sana. Ukipewa chochote, sikiliza Mungu ndani anakuambia nini. Kama Mungu anakukosesha amani, kiachie. Wape watu wengine. Mungu akikwambia chukua, chukua. Mungu akisema omba kwanza kabla hujala. Omba. Kwa sababu watu wanaweza wakapitisha system zao na kudestroy system yako kirahisi sana. Imagine Hezekia, Biblia inasema hakukuaga na mfalme alimpendezesha Mungu kabla na baada, the same anakuwa attacked kwa kuchukua tu, kupokea tu zawadi. Kwa sababu Babeli kabla hajaenda anatingisha nini? Mishale. Anaisemesha nini? Maini. Anaongea na nani? Na terafi. Kabla hawajaja hawa jamaa wamekaa madhabahuni, alafu wakatingisha, wakatingisha, alafu wakaambiwa nenda. Kabla hawajaja kwako, hawa jamaa wamekusoma na wanajua nguvu yako ya kiroho. I'm telling you, Hezekia bado yuko Israeli, lakini mali zake zinapotea na bado anampenda Mungu. Lakini Biblia, ngoja nikwambie, Hezekia aliambiwa anakufa, kwa maombi yake Mungu akageuza asife, akamuongezea miaka mingapi? 15. Wewe hata Mungu kuongezea siku moja hajawahi kukuongezea. Lakini huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kukiondoa kifo chake kwa maombi na Mungu akampa miaka mingine 15. The same anakuwa attacked na system. Nitaka nikwambie sio system ndogo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Revelation 18 anasema na malaika mwenye nguvu alikuja kuipindua system. Means sio kikawaida unaweza ukatoka kwenye hizi system. I'm telling you, unawezekana ukawa unanena kwa lugha, unafunga, unaomba, but you are under a certain system. Wewe kwambie mwanangu Sinde, we analyze maisha ya kwenu, nini kinachotokea kwenu, then you will know the system ambayo ina operate nyumbani kwenu. Usijiangalie wewe umesogea, angalia ndugu zako, angalia wadogo zako, wapo chini ya utawala gani? Nataka nikwambie wewe ni neema tu umetoka. And if you are not careful, hata wewe kuna siku utarudi kuwa kama wao, kwa sababu bado uko kwenye hiyo system. Kama umetoka, muombe Mungu, endelea kushikilia, kwa sababu wanakutafuta, kwa sababu wanakujua wewe ni wa huku, wewe sio wa kule. Mama mchungaji, system gani ambayo una operate chini yake? Kitu kingine, wakikushikilia hawa jamaa, ukiingia kwenye system zao watahakikisha hautoki mpaka wamekumaliza. Na kama ukitoka ni lazima uache vya kwao ndio uweze kutoka. Sikumbuke ni kwenye kitabu gani, lakini Biblia yangu inaniambia Yakobo alipoingia kwa Laban, Laban alikuwa ni mtu wa Babel, akaenda Harani. Biblia inaniambia Yakobo alipoingia, Yakobo, kitu cha kwanza Yakobo alipoingia, walimkamata Yakobo kwa kitu kimoja. Walimkamata Yakobo kupitia ndoa. Nakumbuka wakampa mtu wa kwanza atakiwa muoe Raheli, akamwoa nani? Lea. Akatumika miaka 7 anawatumikia wao. Kuna kifungo alimpa. Alafu akampa miaka mingine 7 akamtumikia Raheli. Lea miaka 7, Raheli miaka 7. Wakahakikisha wamemshika. Walikuwa wanajua hawezi kumloga, lakini kuna kibano akimpa, wamemchukua, ameingia kwenye system yao. And they can control the way they want. Means Laban hakuwa anatumia nguvu za kawaida. Na ndio maana Raheli wakati anaondoka alijua nguvu ya baba yake iko kwenye nini?
Nguvu ya babake iko kwenye terafi, kwenye uganga na uchawi. Akachukua mikoba ya baba yake, akajua kama baba alivyokuwa anapata utajiri kwa kutumia hizi. Akija mtu wa Babel na terafi zake, ana uwezo wa kukuconvince ukafanya kazi kwake miaka na miaka, anakulipa 50,000 and you feel comfortable. Ukitaka kuondoka tu unaona, siwezi kuondoka aisee. Hivi nikiondoka ile familia itajisikiaje? Hivi nikiondoka ile bia, hivi watanielewaje? Unaonea huruma. Am I speaking to someone here? Ushakuonaga huko kwenye shirika sio la baba yako, sio la ndugu yako, la muhindi. Lakini ukitaka kuondoka unaanza kumuonea huruma muhindi. Hivi yule muhindi kweli atanielewaje mimi? Mimi kweli ninaondoka, atanielewaje yule? Mimi hapana, amenisaidia. Wewe. Sikiza, kuna terafi zinakushikilia. Ukitaka kuchomoka wanazisemesha terafi. Terafi. Mwache, usimwache aondoke. Hawakusemeshi wewe. Unaondoka umeacha kazi. Tena unaondoka kwa jeuri. Baada ya muda. Sikiza nikwambie, hazikufanya kazi kama wana wa Israeli waliondoka, alafu kuna sehemu walifika. Biblia inasema wakakumbuka nyama. Sikiza, hawakutaka, yani wanaona Canaan hapafai kuliko watu hawa walimuomba Mungu awakomboe. Biblia inasema na kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Mungu akamtuma Musa kwenda kuwakomboa. Watu hawa hawa wanaenda, wanafika, wanaiona Canaan, wanasema hatutaki Canaan, tunataka turudi kwenye mateso. Sio hali ya kawaida, sio nguvu ya kawaida. Ushawahi kumuonaga mtu anapambana kumwacha mtu? Nakuacha, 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 unanipiga mimi, narudi kwetu. Anarudi kwao. Mwanaume anajua atarudi tu huyu. Terafi nimetingisha. Anarudi tu. Ameondoka na majipu, eti majipu manini? Kumbe mnayajua. Baada ya muda anasema siwezi kuishi bila yule mwanaume. Ndugu zangu, ambia wewe si tumempeleka kwanza. Ukipeleka polisi unagombana na dada yako. Nani kakwambia kamfunge? Ha, dada, nidhani nakusaidia. Sikiza ngombe, soya system ikikukamata haiko tayari kukuachia. Biblia inasema, Yakobo anaelezea anasema kwa miaka 20 nimekutumikia, hukunilipa hata mshahara. Biblia inasema umebadilisha mshahara wangu mara 10. Umenidhurumu Laban. Alafu anasema chochote kilichopotea nilikirudisha kwa gharama zangu. Anasema mchana ulikuwa wangu na usiku uliokuwa wangu. Kwa miaka 20 usingizi ulinikimbia. Swala la kujiuliza, Yakobo, kwani umefungwa? Mbona una kwenu? Si uende kwenu? Si urudi? Alafu Labani anasema hivi, nimejua Mungu amekubariki. Vyote hivi nilivipata kwa sababu wewe ulikuwa kwangu. Kabla hujaja sikuwa na mali nyingi, lakini baada ya kuja nimekuwa na mali nyingi. Alafu eti mtu wa namna hiyo amwachie kirahisi. Sikiza, they know the potential that you have. They will never let you go. I'm telling you. They will never let you go. Ni kwa sababu unawaletea faida. Kazi ya hii system, yeyote ambaye ni potential wanamchukua, wanakaa naye. Yaani utaanza kujianalyze, ni mashetani anakushikilia, ni roho, ni ngome, terafi. Nataka hadi nikimaliza, tunamaliza hili somo, tukitoka pale tusalimiane. Kila mtu anamwangalia mwenzake anamuanalyze. Lakini kwa neema ya Mungu leo tunatoka. Wewe nisikilize tu. Haya maneno ni uzima, yanaingia ndani yako. Biblia inasema hivi, katika hii nyumba Labani ndo anaweza kudetermine uondoke na utajiri, uondoke na umaskini. Biblia inasema Mungu akaingilia kati. Biblia, Yakobo anamwambia kama sio Mungu, ningeondoka mikono mitupu baada ya miaka 20. Means ukiwa chini ya hizi system, nataka nikwambie unaweza ukafa kwenye certain issue na uzao wako pia wakapitia tatizo lile lile ambalo umepitia. Ni lazima mtu aje akutoe kwenye hiyo system. Biblia inasema Mungu akamtoa Yakobo.
Mungu akamfanikisha Yakobo, alafu akamwambia rudi, toka, rudi kwenye nchi ya babako. Ukiendelea kukaa hapa, hata vitu nilivyokubarikia watachukua. Kuna muda aidha unapenda, sikiza, kama una shoga yako unamwona yuko sehemu kuna system imemkamata na wewe Mungu amekukomboa, hakikisha unamchomoa. Kwa sababu otherwise hatokaa kutoka. Hawa jamaa wana uwezo wa kusema tumpe nini tusimpe nini. Biblia inaniambia hivi. Ngoja niambie. Biblia inasema hivi. Na Mungu akamfungua tumbo Lea kwa sababu alikuwa hapendwi. Means Lea na Raheli wote wana tatizo la utasa. Halo? Wote wana tatizo la utasa. Hawa jamaa wanaweza wakasema tumpe nani mtoto kwa wakati gani na nani tusimpe mtoto. They control even uzao wako. Sio kama naeleweka. Soma kwenye hiyo mistari. Biblia inasema hivi, na Mungu akafungua tumbo. Kama Mungu amefungua, maana yake kuna mtu amefunga. Mungu hawezi kufungua kitu ambacho hakijafanya, hakijafungwa. Means hawa jamaa wana control mpaka lini wakupe mtoto, lini wasikupe mtoto. Na unaweza ukafa bila hujapata mtoto. Lakini sio mapenzi ya Mungu. Hawa jamaa wana control. Biblia inasema Mungu alilifungua tumbo la Lea ni kwa sababu tu Lea alikuwa hapendwi na mtumishi wake. Yaani Yakobo alikuwa hampendi Lea. Kwa sababu Yakobo hampendi Lea, Mungu akatengeneza kisa Yakobo hampendi Lea, kwa sababu kikawaida amemuoa ni mke wake. Kwa nini umpende mke wako? Alafu bado Mungu hakulifungua tumbo la Raheli. Kwa sababu angelifungua tumbo la Raheli bado angemchukia. Akamwacha mpaka Lea ametimiza watoto wote 7 na wamekuwa wakubwa, ndio anamfungulia Raheli. Hata akimfungulia Lea ameshamaliza kazi. Na hizi tutadili na hizi kesi wenye matatizo ya watoto humu ndani, ni system inayokukamata. In the mighty name of Jesus. Kila tumbo linaloshikiliwa na hawa jamaa, ninapoongea sasa hivi linafunguliwa. Kila tumbo linaloshikilia watoto wasiweze kuzaliwa kwenye hilo tumbo, kila kina terafi. Kama ni ndugu yako, shika tu tumbo lako, ndugu yako popote alipo ipo, na kama una shida wewe shika, kwa sababu sasa hivi operation inafanyika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatoa hao watoto, ninawaondoa hao watoto, hilo tumbo likapate watoto. Huu mfumo ambao unashikilia watu kwenye hii familia wasipate watoto kwa wakati, ninyi mnaowaamulia lini wapate lini wasipate, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ayo matumbo yakapate watoto, ayo matumbo yakapate watoto, in the mighty name of Jesus. Amen. Means Mungu ndo anayeweza kusema nguvu yoyote iliyokushikilia, yeye ndo ana uwezo wa kusema tunakutoa kwenye hiyo nguvu. Mungu pekee. Ngoja nikwambie, Harani yupo Labani. Labani ni kaka wa Rebeka, mnakumbuka eh? Na wote wanatokea chini ya shina moja alilotokea Abraham kwa mzee Tera. Mzee Tera alikuwa na watoto watatu, Ibrahim, Nahori na Harani. Harani babake Loti. Sawa, Lutu akafa mapema. Chini ya Nahori ndipo walipotokea kina Rebeka na kina Laban. Kwa hiyo wote wametokea chini ya Tera. Na Tera anatokea Ula Kaldayo. Ula Kaldayo ni Babel. Kwa hiyo Abraham asili yake ni Babel. Mnakumbuka somo lililopita nikasema mtego. Hata Abraham alikuwa na akili ya hizi nguvu kutumia mke wake kuchukua mali, kwa sababu hawa jamaa wana akili za ulimwengu wa roho. Mnakumbuka somo lililopita eh? Sasa angalia ishu ya utasa ambayo ipo. Biblia inasema na Abraham akamuoa Sarai. Na Sarai alikuwa azai kwa sababu alikuwa ni tasa. So watoto wa hii familia wote waliozaliwa katika shina la Tera, watoto wa kike hawapati watoto kirahisi. Kwa hiyo Sara alizaliwa, lakini Sara akashikwa tumbo lake. So unapoenda kuoa kwa watoto wa Tera, unatakiwa kujua watoto wa Tera kuna system ya watoto wa kike hawapati watoto kirahisi. Sio kama naeleweka. Ibrahim akamuoa Sarai. Unajua Sarai na Abraham ni mtu na dadake.
Tunaamini hivyo au hatuamini? Wangapi wanaamini? Wangapi hatuamini? Wangapi hatujui ndio au sio? Ibrahim na Sara ni mtu na dada yake kwa mama tofauti, lakini kwa baba mmoja. Zamani walikuwa na uwezo wa kuoana. Watu wa Mesopotamia walikuwa na uwezo wa kuoana. Sasa wewe usiende kumuoa dada yako. Imekatazwa kwenye Agano Jipya huko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Sara akawa na issue ya uzao, lakini yote ni system. Mpaka Sara anatimiza miaka 80, 90 ndipo anapopata mtoto. Miaka 90 Sara ndo anapata mtoto. Alafu Isaka naye akazaliwa. Isaka anapotaka kuoa, Abraham anamwambia hivi mtumishi wake, nenda kwenye nyumba ya ndugu yangu Harani tulipoacha. Anaenda anamchukua Rebeka. Isaka alimuoa Rebeka na miaka 40. Biblia inasema na Rebeka alikuwa hazai, tasa. So system ina uwezo wa kuwakamata wanawake. Sikiza nikwambie, Biblia inasema Rebeka alikuwa mzuri na Sara alikuwa mzuri. Sara alikuwa mzuri mpaka Farao anamtamani, mpaka Abimeleki anamtamani, lakini Sara ana uzuri lakini hana uwezo watoto. System imewapa uzuri lakini system imekamata watoto. System inawapa mvuto wa kukubalika na wafalme, lakini system hairuhusu watoto waje mpaka muda wanaotaka wao. Rebeka naye akawa ni mzuri. Biblia inasema Rebeka alikuwa mzuri. Aliingia Isaka akiwa na miaka 40. Biblia inasema Isaka aliwapata watoto wake akiwa na miaka 60. Miaka 20 Rebeka hapati watoto. Na Biblia inasema Isaka akamuomba Mungu sana kwa ajili ya mke wake apate watoto. Ndipo Mungu akafungua tumbo. System inaruhusu vingine. Issue ya ndoa, hawa jamaa hawana shida. Watoto wa hii familia, issue ya ndoa, yani wanaolewa mapema sana. Watu wanawafuata nyumbani. Lakini kitu kimojawapo, system imeruhusu waolewe. System imeruhusu kuwapa uzuri, lakini system hairuhusu wapate uzao. Am I talking to someone here? Inawezekana kweli una bahati ya kusoma ukapata kazi, lakini system kuna kitu kinachozuia haukipati kirahisi. Ndio maana leo tunataka tudili na hiyo system. Nini kwako ni struggle, hakiji kirahisi, lakini vingine vinakuja kirahisi. Na ukiangalia sio wewe, ukiangalia watoto wa shangazi yako, watoto wa mjomba wako, watoto wa kwenu, wadogo zako, dada zako, watoto sijui wa babu wa mkubwa, wote mna fall on the same issue. There is a system that is operating over you. Rebeka akazaa watoto wawili wanaume. Wanaume hawana shida. Wanaume hawana shida. The same issue. Aliporudi Yakobo kuoa kule kule kwa watoto waliotokea kwa Tera, Raheli na Lea, Biblia inasema na wao the same issue. Means system inaweza ikadetermine nani tumpe, nani tusimpe. System inaweza kukuchagulia wapi uende kupata, wapi usiende kupata. Nataka nikwambie, tusipoomba na kuzifukuza, usipokuwa na ufahamu huu, kitu cha kwanza ili uweze kutoka, lazima ujue kwamba niko chini ya mamlaka fulani. Kitu cha kwanza lazima ujue niko chini ya mamlaka fulani na nifanye kazi kutoka kwenye hii mamlaka. Ujue ubaya wetu ni hivi, tukishaokoka hatutaki kujua kwamba kuokoka ni kuhamishwa. Ukishahamishwa unatakiwa upambane na system inayokufuatilia hata kama unaenda. Ujue namna ninavyohubiria nyinyi na wewe tofauti. Kuna watu wameshafika kwenye level ya mamlaka, wakitamka mara moja vimetokea. Usichukue staili yao. Wewe bado hujafika kwenye hiyo mamlaka. Wewe pambana. Mwenzako anaweza kukaa wiki nzima hajaomba, lakini mahusiano yake na Mungu yako vile vile. Wewe siku mbili usipoomba, utakapokabwa usiku. So grace zinatofautiana. Usiige. Hello? Wewe cheza kwenye ligi yako. Hello? Ninaeleweka? Kitu kingine. Jamaa, nataka tumalizie afu tuingie sehemu moja nzuri.
Mathayo 22. Utasoma Mathayo 22:25 mpaka 27. Kuna mama aliolewa na watu 7 ndugu. Mnakumbuka historia? Utasoma. Biblia inasema Yesu akaambia, wakamuuliza Yesu, kuna mama aliolewa na mtu wa kwanza akafa, akaja kuolewa na ndugu wa pili akafa, ndugu wote 7 walikufa. Imagine huyu mama yeye hafi, lakini wote wanaomuoa lazima wafe. Means system inaweza ikamwacha mtu na kumsababisha kuwa chanzo cha mauti kwa wengine. Halo? Yaani Judy, kwa mfano unaweza ukasema unafanya biashara na mtu fulani. Yeye biashara akiwa peke yake vinaenda. Ila wewe ukiingiza mtaji kwake, wewe wako unakufa. Huyu mama yeye ni mzima, lakini yeyote atakayeingia kumuoa lazima mauti. Kama hujafa na ajali, utakufa na magonjwa, utakufa umefungwa. Biblia inasema wana 7 wa familia moja wote walikuwa wakimuoa wanakufa. Wote wakimuoa. Yesu kwa nini anaelezea mfano? Kwa nini anauelezea kwenye Biblia? Means kuna spirit inaweza ikawa ina operate kwa mtu, na usipofungua hiyo spirit afunguliwe kwanza, huyu mtu popote unapomweka kuna tatizo linamfuatilia. Kuna tatizo linamfuatilia. Unawezekana huko hapa, I'm telling you, kwa hivi nilivyovisema, kuna sehemu mauti ipo. Yaani kuna sehemu upo. Yaani hauwezi kuniambia haupo popote. Wangapi hatuko popote? Neema ya Bwana itusaidie. Kuna sehemu kwenye Zaburi 137 Daudi anaandika anasema hivi: tulipoketi kando ya mto wa Babeli. Ushakuonaga sehemu? Zaburi ya 137. Tulipoketi kando ya mto wa Babeli. Anasema walitulazimisha tuimbe nyimbo za Sayuni. Alafu anasema tutawezaje kuimba nyimbo ya Sayuni tukiwa ugenini? Lakini kuna vitu anasema hivi, tulivichukua vinubi vyetu tukavitundika katikati ya miti mirefu. Hao jamaa wamewachukua mateka wa Israeli. Wanajua wana karama ndani zao yao ya kuimba. Lakini wanajua ili vitu viweze kutokea, hawa jamaa ukiwapa kinubi, wakipiga kinubi kuna roho zinashuka. Walichokifanya wakawanyang'anya vinubi, wakawaachia sauti. Waimbe lakini wasimbe na kitu kinacho connect na spirit. Wanajua ili spirit iweze kushuka, kinubi kikipigwa katika ustadi, hawa jamaa namna watakavyoimba nyimbo za Sayuni za Mungu wao, Mungu atashuka. Kwa hiyo wanajua nguvu yao ipo kwenye nini, wanachukua, na kile ambacho kinajua hakina nguvu kwao wanakiachia. Wanajua kuna siri kwenye kama Daudi alipiga kinubi, spiriti mbaya za Sauli zikamtoka bila kuimba, na spiriti nzuri kutoka kwa Mungu zikamjia. Wanajua nguvu ya vinubi vilivyotengenezwa Israeli vina nguvu gani, vina mafuta. Biblia inasema vilichukuliwa vinubi vyao vikatundikwa kwenye miti mirefu, alafu wakachukuliwa wakapelekwa kando ya maji, kando ya mto. Alafu hao jamaa wamekaa wanaambia hivi, tuimbieni zile nyimbo tububujike, kwa sababu wanajua kwa sasa hivi nyimbo zilizokuwa zinafukuza mapepo, nyimbo ambazo kina Yehoshafati waliimba na majeshi ya adui wakapigwa, sasa hivi hata mkiimba tulipowaweka hazitakuwa zinafanya kazi yoyote. Yes, una Mungu, una kila kitu, lakini wanajua huwezi kufanya chochote, uko Babel. There is a system. Haiwezi kukuruhusu Mungu wako kukujibu chochote. Utaimba kuwaburudisha. Daudi anaandika anasema, hawa jamaa wakawa wanalia, anasema tunawezaje kuimba nyimbo za kumsifu Mungu tukiwa ugenini? Sio ugenini, tukiwa kwenye mfumo mwingine. Hata tukiimba Mungu hawezi kushuka, kwa sababu the system that operates here is not a heavenly system. Hivi ushawahi kuonaga the same nyimbo anaweza kaimba mwimbaji huyu kusio na matokeo, of the same nyimbo akiimba mwimbaji huyu ina matokeo? Maneno ni yale yale. Nini kinachobadilisha? Kuna aina moja na kinubi kisichoonekana na mwingine hana kinubi. Kuna mwingine ana system inayoruhusu nyimbo ipenye na kuna mwingine hana system inayoruhusu nyimbo isipenye. Mnaweza wote mkawa on the same church, I'm telling you. Lakini kuna system mbili tofauti zinazo operate juu yenu. Kuna watu wamefunguliwa na Na kuna watu hawajafunguliwa. Kuna watu wanaweza wakawa na majibu na kuna watu wasiwe na majibu. Kitu cha kwanza, system inayo operate. Kuna muda Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe, toka wewe, nenda kwenye nyumba, toka kwenye nyumba ya baba yako. Nadhani Mwanzo 15. Mwanzo 15. Yes, Mwanzo 15:17. Mwanzo 15:7. Mwanzo 15:7. Kuna nguvu lazima ikutoe. Kuna nguvu lazima utoke. Utoke chini ya mashetani, utoke chini ya hizi roho, utoke chini ya hizi keji. Biblia inasema hivi, kisha akamwambia, Mwanzo 15:7, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii uirithi. Mungu anamwambia kuna vitu natamani nikupe uweze kuvirithi, lakini chini ya system ambayo upo, hata nikikupa hivi vitu Abraham watachukua. Anapomwambia toka, hamwambii sikiza, amwambii kwa sababu ya eneo. Spiritually anamwambia kuna nguvu za giza Abraham zipo ambazo haziruhusu Mote anisame. Haziruhusu uweze kurithi. Anasema hivi, nikupe nchi. Means kuna vitu natakiwa mimi Mungu nikupe, lakini kwa sababu uko chini ya Babylon, uko chini ya Babel, siwezi kukupa. Kwa sababu ninajua ingawa unanipenda, lakini system ambayo iko juu yako mwanangu inazuia nisikupe. Ukisoma kwenye TPT anasema then he said to him, I am Yahweh who brought you out of Babylonian city. TPT translation. Mimi ndiye Mungu niliyekutoa Babeli, katika mji wa Babeli. Anapozungumzia mji, anapozungumzia Babeli, usione mji, ona mamlaka iliyopo juu yake. Nimekuonyesha huko juu. Anamwambia mimi ndiye ninaweza kukutoa. Manake lazima kuwepo na nguvu ya kukutoa. Anasema ndiyo Abrahamu, unaniomba, unafunga, lakini nikikupa sasa hivi Isaka hapa, Isaka lazima afe. Nikisema nipambane nimfungue Sara hapa, inawezekana asifunguliwe. System inakataa. Mungu anamwambia mimi ndiye Mungu niliyekutoa. Mimi ndiye Mungu ninayekutoa. I am Yahweh. Mimi ndiye Mungu mwenye uweza. Anasema bila kukutoa, hata nikikubariki baraka zote, hawa jamaa watazuia hizi baraka. Nataka nikwambie, ukiwa chini ya mamlaka ya aina hii, hata Mungu akupe vinavyotakiwa kukupa, hawa jamaa wanachukua. Na ndio maana ukiangalia style ya maisha ambayo unayo, unapata sana lakini havikai, vinapotea. Unafanya tena kazi, unapata sana, alafu ghafla vinapotea. Kwa nini vinapotea? Ni kwa sababu bado kuna system ambayo haijakubali ukae. Mungu anasema hivi, namna hiyo ni lazima utoke. Ni lazima utoke. Hivi unajua kwamba kuna cycle tu uko nayo, inawezekana hiyo cycle ina operate kwenye Babeli system. Mungu anasema toka. Kuna aina ya marafiki unatakiwa kuwaacha. Kuna aina ya sehemu hautakiwi kwenda tena. Kuna aina ya mafundisho hautakiwi kuyasikiliza. Kwa sababu system sio eneo. System ya kiroho inaweza kaoperate popote ulipo. Inaweza kaoperate ndani ya mtu, inaweza kaoperate ndani ya unachokisikiliza, inaweza kaoperate ndani ya nini unachokielewa. Mungu anasema toka. Mungu anasema toka. Mungu anasema mimi ndiye niliyekutoa. Nilikutoa katika hiyo system ili niweze kukupa urithi. Kuna baraka ambazo Mungu anakusudia uzipate, lakini hauwezi kuzipata. Sio kwa sababu Mungu hataki kukupa. Mungu anajua nguvu inayofanya kazi juu yako hujapambana nayo. Ni lazima tushindane na hiyo nguvu kwanza, ili Mungu akiziachia usizipoteze. Ni lazima tuvunje aina ya maskani, aina ya keji, aina ya ngome Vitu vitatu lazima tushindane navyo ili viweze kutoka. Tusipoweza kukutoa hapo, nataka nikwambie kupenya kwa vitu ambavyo Mungu amekusudia kwako vitakuwa ni historia. Utakuwa wanakuruhusu kidogo uweze kuishi, lakini hawataki kukupa access yote uweze kuipata. Mungu anamwambia Abraham, mimi ndiye niliyekutoa. Mimi ndiye niliyekutoa. Fungua na mimi, rudi hapo kwenye mlango wa 12. Hapo hapo mwanzo, rudi 12. 12 hapo hapo zinaendana. Yes. Asante. Biblia anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Mama mtumishi, naomba nisomee.
Mwanzo 12 kuanzia 1.
Moja.
Okay. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mungu anamwambia Abraham, sikiliza, kuna vitu unatakiwa kuviacha nyuma. Kuna vitu unatakiwa kuviacha nyuma. TPT anasema leave it all behind. Mungu anapotaka kukutoa ni lazima kwanza ukubali kuna vitu viache, ili uondolewe kwenye system yoyote na tuingie kwenye system mpya. Kuna vitu unatakiwa kuuninstall ili tuweze kuinstall baadhi ya vitu. Anasema toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwa jamaa zako, toka kwenye nchi ya baba yako. Means viache vyote ambavyo ulivipata, kwa sababu kadiri ambavyo utaondoka navyo hivi vitu vitakuwa ni mlango wa hii system kuendelea kuoperate ndani yako. Anasema leave it all behind, viache vyote nyuma. Unapoanza kunyanyuka leo, I'm telling you, kuna baadhi ya vitu kuna baadhi ya tabia amua kuziacha. I'm telling you, kwa sababu ya hizo tabia ukiendelea kuzifuata, ukiendelea kufanya, ukiendelea kuwa nazo, bado zitafungua milango ya system kuendelea kufanya kazi. Kuna aina ya marafiki, leave them behind. Kuna aina ya sehemu, leave them behind. Sikiza, Yesu unasaidia ndugu sana, lakini stop. Fanya kwa kiwango, kwa sababu muda mwingine ni system inayotumika kukuvuta usiweze kusoga mbele. Sisemi kama ni vibaya kuwa na discipline. Ngoja niseme, kuna aina ya madhabahu. Madhabahu. Da, hadi wameniwekea hili neno. Ngoja nikwambie, kuna aina ya madhabahu, na hili niseme linaonekana. Kama unataka kusogea, achana na hiyo madhabahu. Kuna aina ya mafundisho, nataka nikwambie, hayakusababishi kusogea, yanakusababishia system ya kwenu iendelee kufanya kazi ndani yako. Sijui kama naeleweka. Leave them behind. Vitu vya kiroho ni very serious. Usifanye kwa ajili ya kumfurahisha baba yako na mama yako. Usifanye kwa sababu ya kumfurahisha mchungaji wako. Ukiona kitu ambacho hakiendani sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka, leave them behind. Kuna teachings ambazo sasa hivi nazisikia mpaka ninaogopa. Mpaka unaogopa. Usikize mwambie, usizugwe na matokeo, kwa sababu hata shetani ana matokeo. Uje tunapumbazwa na material prosperity, eh? Kwa sababu mimi nilifanya hivi nikafanikiwa. Ngoja nikwambie, matajiri wote wanaoongoza sio walokole. Sio walokole. Kwa hiyo usitishiwe na matokeo. Mtumishi anasimama anasema tulifanya hivi tukawa na matokeo haya. Bado una operate kwenye system ambayo itakuletea shida baadaye.
Nisikia kuna taarifa moja ya habari toa kama kuna issue ya mchungaji alimwambia ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata, inabidi umtoe mtoto wako sadaka. Kwa hiyo mtu akaenda akamtoa mtoto wake sadaka. Afu ikawa ni kesi issue kubwa sana. Aina hiyo ya mahubiri. Ngoja nikwambie, unaweza kusema hey, ni kwa sababu mshukuru Mungu umepata neema. Lakini kuna sehemu ukikaa kuna aina ya mafundisho yakikuingia huwezi kuacha. Si bado kuna mafundisho ya kuchinja tunaendelea, si ndio? Lete tunaenda tunatoa kafara. Si bado tunatoa kafara? Watu wanaleta mbuzi wanachinja, wanasema tunachinja na sisi kwa sababu Afu kama sio yeye hivi. System au therapy. Ngoja nikwambie, anasema hivi, leave it all behind. Chochote ambacho unaona, Biblia Mungu anamwambia inuka wewe, toka kwenye nyumba ya baba yako, toka ulipozaliwa. Kwa sababu Mungu, sikia nikwambie, haikuwa rahisi Abraham kuwaacha ndugu zake. Miaka 75 amekaa na ndugu zake, alafu leo Mungu anamwambia waache ndugu zako. I'm telling you it's not easy. Rafiki alikusomesha, rafiki ambaye umekuwa naye kuanzia primary mpaka mmeolewa wote, watoto wenu ni ndugu, alafu Mungu anakuambia achana na huyo rafiki. Kaka zako ambao wamekusomesha, wamefanya kitu chochote, alafu Mungu anakuambia kuanzia leo usikae na kaka zako, usikae na ndugu zako. Baba yako alikuachia urithi wa mali na kila kitu, alafu Mungu anasema hivi, achana na hayo mashamba, achana na kila kitu ambacho baba yako alikupa, nitakupeleka kwenye nchi ambayo mimi nitakupa iwe urithi. Alafu hujui unapoenda kuna assurance gani. Sikiza mwambie, kutoka kwenye hizi system sio rahisi tunavyodhani. Kuna sacrifice Mungu anazitafuta ndani yetu. Na Mungu hawezi kumbariki Abraham mpaka Abraham ameamua kutoka, mpaka Abraham ameamua kuacha. Kwa hiyo kadri ambavyo Abraham anaambiwa toka, atoki. And hey, Sarah hawezi kupata mtoto. Kuna aina ya baraka. Ngoja nikwambie, Ibrahim kabla hajatoka kwao alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo huwezi kumwambia chochote kuhusu utajiri. Lakini Mungu anamwambia hivi, utajiri wako sio baraka ambazo mimi nataka nikupe. Bado hujakamata baraka. Ujue unatishika kwa sababu ya milioni 100, kwa sababu maishani mwako hujawahi kushika milioni 100. Siku ukipossess milioni 100 utaona milioni 100 sio kitu. Kuna aina ya gari wewe unatamani kuwa nalo. Kawaulize wenye waliokuwa nalo, hata hawana. Ambia, nadhani leo natamani tu nipande bajaji. Anambia, ningekuwa na ile gari mimi nisingekuwa napanda bajaji. Ni kwa sababu hauna. Siku ukiwa nacho utakiona kina maana. Kuna sehemu Abraham alikuwepo, lakini umuone Abraham, Mungu anamwambia viache. Abraham hatishiki. Ni kwa sababu anajua kuna sehemu Mungu ananipeleka. Kuna sehemu Mungu ananisogeza. Ninachokiacha ni kina manufaa sana. Ninachokiacha hakiwezi kunisaidia chochote kuliko kile ambacho Mungu ananiambia. Mungu alichokuwa anafanya kabla hajampa, alikuwa anataka namtoe kwenye system. Kuna sehemu Mungu kabla hajakupa unavyokuwa unaviomba, leo Mungu kwanza akutoe. Mstari wa pili. Nisomee mama.
Mstari wa pili. Mwanzo 12 mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Anasema follow me. Kitu cha kwanza nifuate na nitakufanya kuwa taifa. Kwa hiyo tunapotoka kwenye hii mifumo, kitu cha kwanza unatakiwa ufuate imani iliyothabiti. Anasema follow me, follow me God. Kabla hajakuzidisha, kabla hajakufanya, ni lazima kuingize kwenye mfumo mwingine. Kwa sababu hakuna mafanikio, hakuna baraka nje ya mfumo. Baraka zote unazotafuta ziko ndani ya mifumo. Na ndio maana unataka kusogea, kuna mawili. Uamue upande wa giza au upande wa nuru. Ni mifumo. Mungu anamwambia hivi kwenye TPT, follow me, follow me first. Make a decision to follow me. Na kumfuata mtu ni uamuzi wa mtu, sio uamuzi wa Mungu. Mungu anamwambia kitu cha kwanza, hakikisha unanifuata. Ukinifuata kuna vitu vitatu Mungu anavifanya. Kitu cha kwanza anamwambia I will nitakubariki na nitakufanikisha na nitakufanya uwe maarufu, famous. Exceedingly prosperity and Famous. Vitu vitatu TPT anaelezea. Anasema utakaponifuata nitakuzidisha. Manake kuna uzidisho kwenye new system. Kama ulikuwa na vitatu, Mungu anasema nitavizidisha viwe sita. Lakini vitastawi. They will prosper. Nitavistawisha. Kitu cha tatu anasema sio swala la kusogea na kuwa navyo vingi. Kitu cha tatu ni lazima ujulikane. Kwa hiyo kujulikana ni sehemu ya system, ni sehemu ya mifumo inayosababisha watu wajulikane. Manake unaweza ukawa una vitu vingi lakini hakuna mtu anayekujua Dodoma. Unawezekana una akili lakini ofisini kwenu hakuna mtu anayekujua. Unawezekana una manguvu lakini hamna mtu anayekujua. Mungu anasema hivi, kitu cha kwanza nita follow me. Utaongezeka, utastawi, lakini utajulikana. Vitu vinne Mungu anampa Abraham. Anamwambia nikikutoa nitakufanikisha kwenye kustawi, kuongezeka na kujulikana. Maana yake kila aina ya mfumo ambao sisi tunauingia ama uko chini yake, kama haujulikani utakusababisha usijulikane. Panapotakiwa kuongezeka, wao wanavichukua. Vinapotakiwa kustawi, wao wanavidhoofisha. System yoyote kama hauko upande wao na bado wanakushikilia, watakudhoofisha. Ukiona unadhoofika kwenye sehemu ambapo upo, jua kuna system umeenda kinyume nayo. Na kwa sababu unaenda kinyume nayo, hawawezi kukuongeza. Ni lazima watakupunguza. Ni lazima watahakikisha usogei. Ni lazima watahakikisha haufanikiwi. Lakini anaenda sawa sawa. Means wakati Abraham yuko chini ya Babylon system, kitu alichokifanya Babylon system kwenye kumuongeza, kwenye kumpatia mtoto hawampi mtoto. Kwenye kumuongeza hawamuongezi. Kwenye kumsababisha achanue hawasababishi achanue. Na ndio maana miaka yote 75 Abraham amekaa Babeli, hakuna historia ya Abraham tunaijua. Tumeanza kumjua Abraham akianza kutoka Babeli akiwa na miaka 75. Ndipo tunaijua historia yake. Means hawawezi kuruhusu kwa sababu system inakukatalia. Leave them behind. Achana nao, toka. Unataka Mungu akufanikishe, amua kutoka kwenye system. Kitu cha tatu, nisome mstari wa 3.
Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako, jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Anasema I will bless all who bless you, nitabariki wote watakao kubarikiwa. Sikiza, huyu jamaa ameshatoka na yeye sasa, si yeye ndo anakuwa system. Nilisema unaweza ukatembea na mtu unafanya naye biashara, kila unapoingia kufanya naye biashara, biashara yako inakufa, yake inaendelea. Mnakumbuka? Nilisema mfano yule mwanamke, nikasema kila mtu alikuwa anaolewa na yeye anakufa. Ni kwa sababu system ina kawaida ya kutengeneza watu duniani kwa system zao. Hello? Mungu anamwambia hivi, nitakubariki na wewe utakuwa mbaraka. You'll be the source of blessing. Maana kama kuna source ya blessing, kuna watu pia ni source ya nini? Ya curse. Maana kuna mtu kuambatana naye tu, kuna baraka zinaanza kufuatana na wewe. Na kuna mtu ukianza kuambatana naye tu, kuna laana zinaambatana na wewe. Alafu kuna watu kwa sababu ya system, they have a strong system kwenye maisha yao. Mungu wao system inawasupport kwa kiwango kikubwa. Hata ukijaribu kuwalaani hao jamaa walaaniki. Biblia inasema hivi, yeyote atakayekulaani wewe atalaaniwa. Manake laana yake haitakufikia. Ni kwa sababu mimi Mungu nilipokutoa kuna namna nimekutengeneza. Kuna namna nimekutengeneza. Chochote ambacho watakuwa wanakisema juu yako hakitaweza kufanya kazi. Ila wewe ukiamua kutamka baraka kwao, baraka zitaanza kuflow. I'm telling you. Kuna sehemu unaweza ukaenda kuabudu, ulikuwa na gari moja, baada ya miaka 6 5 Ha?
Kabisa. Ngoja nikwambie, hata hapa reality, fanya analysis. Kama uliingia na bajaji alafu umekaa, baada ya miaka 5, badala tuone bajaji mbili, tunaona hata ile bajaji hauna. Be careful. Be careful. Isije ikawa system yetu na system yako vinashindana. Anasema I will make you famous. I will make you to prosper. You will increase. Yaani system ya Mungu inasema kuongezeka, kuchanua, kufanikiwa, kujulikana. Hii system inayosababisha vitu vife ni system ya wapi? I'm telling you, do your research. Kama umeingia hapa na hausogei, unazidi kudidimia, I announce today, this is not the right place. Ila kama uliingia hapa na mazagazaga, alafu baada ya muda ukaanza kusogea, this is the right place for you to stay. Uliingia hapa, Kilimanjaro ni ngumu kuiacha, lakini ghafla kiu ikakata, means kuna kuongezeka. Shikilia hiyo system. Uliingia hapa huna kiwanja, ghafla baraka za kumiliki zikaanza. Nataka nikuambie, this is the right system. Shikilia hapo. Uliingia hapa huna mchumba, hata wanaume kusema halo, ghafla simu yako imeanza kuwa busy mpaka saa 6 usiku inawaka tu. I'm telling you, upo kwenye right system. Shikilia hapo. Anasema yeyote atakayekubariki atafanya nini? Atabarikiwa. Na nitakufanya wewe kuwa mbaraka. You'll be the source of blessing. Unajua kuwa source ya blessing. Source ya blessing ni hivi. Popote atakapokanyaga Abraham akikutamkia vinatokea. Abraham akija akawekeza mtoto wake kwenye shule yako, shule yako inabarikiwa. Abraham akija akanunua koti kwenye duka lako, kipindi yeye ananunua hajaleta hela, ameleta chanzo cha hela kwako. Akiingia kwenye nyumba yako, hakuingia yeye, zimeingia baraka kwenye nyumba zako. Akikutamkia chochote Abraham, ni kwa sababu Mungu amemtoa na alikubali kumfuata Mungu. Mungu kuna namna amempandisha. Na Mungu alivyompandisha, Mungu amemtengeneza yeye kuwa mfumo. Kwa hiyo Abraham unapomwona anatembea na mifumo. Anaangalia tu, wewe una mtoto anakutamkia. Na ndio maana alipoingia kwa Abimeleki, Abimeleki Biblia inasema nyumba yake yote ikawa ni matasa, hawapati watoto. Alafu Mungu anamwambia Abimeleki, nenda kwa Abraham mtumishi wangu akuombe. Sio wewe uombe. Hauna authority ya kuomba mimi nikakupa, kwa sababu kuna system kwenu na kuzuia hata ukiomba wewe havitokee. Ila kuna mtu ni system, akikutamkia vinatokea. Biblia inasema Abraham akamwombea Abimeleki. Alafu Biblia inasema watu wote kwenye nyumba ya Abimeleki wakaanza kupata watoto. Wanapataje watoto? Ni kwa sababu Abraham kuna level ameondoka, kuna level hayuko tena. Abraham yule yule. Alafu sasa Abraham anawaombea watoto wakati yeye Sara hapati mtoto. Lakini anawaombea kina Abimeleki. Biblia inasema na nyumba ya Abimeleki ikaanza kupata watoto. Nini kinachosababisha? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja amebadilishwa. Yeye sasa anaanza kuwa mbaraka. Yeye sasa anaanza kuwaondoa wengine. Yeye sasa anaanza kuwafanya wengine kuwa huru kwenye mifumo ya kwao. Mungu alitaka kuiokoa nyumba ya Tera, lakini alianza na Abrahamu kwanza. Biblia inasema alipomtoa Abraham akaanza kuwatoa watoto wa ndugu yake Nahori. Mmoja baada ya mwingine anamtoa. Akamtuma Isaka, Isaka akamtoa Rebeka. Akamtuma Yakobo, Yakobo akawatoa kina Raheli na Lea. Ni kwa sababu wanajua wasipotoka kwenye hii mifumo watakufa na utasa, hawatatoka. Mungu amekuleta kwenye ibada ya leo kwa sababu Mungu anataka kukutoa kwenye mifumo na Mungu anataka kukusababisha wewe uwe mfumo. Unapotoka hapa, unapoingia nyumbani kwenu, sehemu ambapo kuna ukame, una mamlaka ya kusema ukame uondoke na baraka ziingie. Sehemu ambapo kuna shida ya magonjwa, wewe ndiye uponyaji.
Wewe ndiye unatembea na uponyaji, unatamkia, ni kwa sababu Mungu amekubadilisha wewe. Wewe amekutoa kwenye mifumo isiyofaa. Mungu amekutengeneza mfumo unaofaa. Kuna kitu akasema mstari wa 5. Akasema Abraham akamchukua Sarai mkewe akatoka naye, na Lutu akaambatana naye, na vyote alivyovipata akiwa Harani. Sio kama unaelewa huu mstari. Si ndio anavyosema hivyo? Mstari wa 5 anasema he took his wife Sarai and the nephew Lot and all the possession and the people he had acquired in Haran. Akachukua kina Lutu, akamchukua na Sarai, akachukua na vyote alivyovipata Harani, akatoka navyo. Tunapotoka leo hatutoki peke yetu. Tunatoka na uzao wetu. Ninatoka na mume wangu, ninatoka na mke wangu, ninatoka na mashamba yangu, ninatoka na biashara zangu, ninatoka na cheo changu, ninatoka na afya yangu, ninatoka na vyote ambavyo Mungu kabla hajanitoa nilikuwa navyo. Wakati Abraham anatoka hakumwacha Sarai atoke peke yake. Sikiliza, ukiokoka wewe na Mungu amekufanikisha wewe, hakikisha unamtoa na mume wako. Kuna sehemu mume wako hawezi kutoka na hakuna mtu atakayemtoa mpaka wewe Sarai umtoe Ibrahim. Unadhani Mungu amefanya makosa kukuingiza kwenye hiyo familia na unajua kuna uchawi humu ndani, unajua kuna magonjwa humu ndani, unajua watu wanalogana, watu hawapendani, na wewe umeingia. Ukiingia usiingie kwenye mfumo wa mume wako, ingia kwenye mfumo wako unaotaka. Unasema hakuna upendo, mimi nimeingia, kuna upendo utazaliwa humu ndani. Hakuna utajiri, mimi nimeingia, nitaleta utajiri humu ndani. Hakuna kufanikiwa, mimi nimeingia, kutakufanikiwa humu ndani. Kuna magonjwa, mimi nimeingia, kutakuwa na uzima humu ndani. Unatamka kwa sababu Mungu amekufanya wewe kuwa chanzo cha baraka na amekuleta makusudi. Nitatoka mimi na Mariamu wangu, nitatoka mimi na uzao wangu, nitatoka mimi na kanisa langu, nitatoka na mimi na wote niliopewa. Biblia inasema akatoka na vyote alivyopewa. Listen, alitoka na vyote alivyopewa. Ndivyo anavyoniambia, vyote alivyovipata akiwa Harani alihakikisha anatoka navyo. Wakati Mungu ananileta Dodoma, nilikuja mimi peke yangu, nikamvuta mke wangu. Mungu akatupa Reality Dodoma. Mungu akanipa watu Dodoma. When I coming out from the Babylon system, I'm not going alone. Nitaondoka na wewe. Nitaondoka na wewe. Ninapotoka leo mimi sitoki peke yangu. Nitatoka na mama mchungaji, nitatoka na baraza la wazee, nitatoka na kamati, nitatoka na wageni, tutatoka wote. Vyote Mungu alivyonipa Dodoma mpaka sasa, leo sitaki kuviacha nyuma. Hey, nitatoka na mama yangu aliyenizaa. Hey, nitatoka na MC, nitatoka na Maria, nitatoka na Maya. Yeyote ambaye alipata wokovu hapa au amekuja kufanyika baraka hapa, ninapotoka mimi leo kwa matamko, na wewe nyuma yangu unatoka, na wewe nyuma yangu unatoka. Sasa na wewe ukitoka, na wewe anza kutoa mume wako, anza kutoa boyfriend wako, anza kutoa uchumi wa kwenu, anza kutoa afya ya kwenu, anza kutoa watu wa kwenu. Let my people go. Let my people go. Farao anamwambia Musa hivi, toka peke yako. Musa akamwambia, wewe sikuja kuwa na mission ya kutoka peke yangu, kwa sababu mara ya kwanza nilitoka peke yangu, lakini sasa sijaja na mission ya kutoka peke yangu. Akamwambia, nitatoka mimi na watu wangu, nitatoka na wazazi wangu, nitatoka na kaka zangu, nitatoka na watoto wetu, alafu tutatoka na ng'ombe zetu, tutatoka na farasi zetu, tutatoka na punda zetu, tutatoka na vyote tulivyovilima. Tutahakikisha mashamba yote yametupa faida kwanza, ndipo tutatoka. Na ngoja nikwambie Farao, sio hivyo tu, nitatoka na vyote ambavyo unavimiliki, nitavichukua kwa nguvu, nitatoka nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, tunapoenda kuwa na haya maombi kwa muda mfupi sana, dakika 5-10, chochote ambacho adui alikishikilia, kama ni afya, chochote ambacho amegoma kukiachilia, tunapoenda kuomba, Tunapoenda kutamka, tunatoka kwenye hii mifumo. Na tunapoenda kuomba kutoka, hatutatoka sisi tu, tutatoka na vyote ambavyo Mungu alitubariki navyo. Vyote tulivyovipata tukiwa chini yao, tunaenda kutoka navyo. Tunaenda kutoka navyo. Tunaenda kutoka navyo. Tunaingia kwenye serious prayer. Serious prayer. Naamini umeshika na umefahamu sehemu gani ambapo kuna mfumo unaokukamata, kuna system inayokukamata. Kama ni kazini, unajua kwa nini umekaa hapo kwa muda mrefu usogei. Kuna system inakukataa, inakureject, mfumo unakureject. Kama ni kwenye biashara, kuna kitu kinakureject. Na inawezekana vyote sawa, lakini nyumbani kwenu unajua kwetu hiki hakiruhusiwi kutokea. Leo kwa matamshi ambayo tunaenda kuyatamka, inakuachia. Inakuachia. Bibi yangu ananiambia kwenye kitabu cha Nehemia, watu wakamletea Nehemia habari kwamba nyumbani kumeharibika na makaburi yameharibika. Nehemia akaingia kusali, akaingia kufunga na kuomba. Alipofunga, mfalme Artashasta alikuwa amekaa, Nehemia akimsevia kinywaji. Alipomuona Nehemia, Biblia anasema sura ya Nehemia ilikuwa ina huzuni. Lakini Nehemia anasema wakati huo sikuwa na huzuni. Sikuwa na huzuni. Swala kujiuliza, mfalme aliona nini kwa Nehemia? Means kuna namna tukiomba watu kwenye ulimwengu wa roho wanaomiliki mifumo kwenye ulimwengu wa roho wataanza kukuona wewe ukiingia kwenye mifumo yao. Manake huku anacheka Nehemia, lakini mfalme wa Babeli akimwangalia Nehemia hamuoni hapa, kwa sababu Nehemia amepossess kitu kwenye ulimwengu wa roho. Unayemuona Nehemia mwilini, kwenye ulimwengu wa roho ameshaingia kwenye system zao. Alafu mfalme anamwambia hivi, ninaona huzuni. Lakini Nehemia anasema mimi sina huzuni. Kwa sababu gani? Tayari Nehemia amepossess malango ya Babeli. Amepossess wafalme wa Babeli. Wanaanza kumkaribisha kwenye system zao. Walipomkaribisha kwenye system zao, Biblia anasema mfalme akamwambia Nehemia, sema chochote unachokitaka na mimi nitakupa na mimi nitakufanyia. Akasema nawezaje kuwa na furaha wakati watu wa nyumbani kwetu wana huzuni? Makaburi ya baba yangu yamebomolewa. Ukuta wa nyumbani kwetu umebomolewa. Nitakuwaje na furaha? Kuna furaha ambayo hauna ndani yako, ingawa unacheka na sisi, ingawa ukiwepo hapa na wewe unaimba na wewe unanyosha mikono, lakini ndani kuna kitu kinakutafuna. Leo tunaenda kudili na vitu ambavyo hakuna mwanadamu ulishawahi kumwambia, lakini unajua ndani yako kuna vitu vinaungua, ndani yako kuna vitu vinaharibika. Mfalme akamwambia, taja chochote unachokitaka nitakufanyia Nehemia. Akamwambia, nipe ruhusa nirudi kwetu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho lazima uruhusiwe kutoka. Lazima kuwe kuna neno la kukuambia toka. Usipolipata hili neno unaweza ukapiga mark time. Siku zote Nehemia ana nafasi kwa mfalme, lakini hakuweza kutoka. Ni kwa sababu akitoka, Biblia inasema kuna watu kwenye msitu atakaopita wamekaa kuzuia, hawatamruhusu kutoka. System inamkatalia. Anasema wako wanaolinda msitu wa mfalme, huwezi kupenya, na njia ni hiyo ili afike nyumbani kwao. Wamekaa mlangoni, hawazuii, wanakuzuia usiweze kupita. Alipofika katika mto Jordan, kuna wafalme wamekaa katika mto, hawamruhusu aweze kupita. Kuna kina Asaf wana mali za mfalme, hawezi kwenda kujenga mpaka system imeruhusu. Biblia inasema mfalme akamwandikia barua wote. Kila alipofika wanaotaka kumzuia, kuna neno la mfalme kumwambia nipisheni nipite. Alipofika kwenye mto, kuna neno la mfalme linalosema niruhusu nipite. Alipofika Israel, Yuda, Biblia inasema kulikuwa kuna liwali, hawaruhusu ajenge ukuta, hawaruhusu aweze kufanya chochote. Alisema alipofika alikuwa na barua inawaambia tumepewa ruhusa na mfalme. Means kwenye ulimwengu wa roho kuna sehemu ukiingia ruhusa zinaachiliwa. Kuna vitu ambavyo ulishindwa kufanya, lakini system ikivunjika, kuna vitu utakavyoweza kusimama na kuvifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila system ambayo imemkamata mtoto wa mfalme, Baba, kinywa chake kinapoenda kuomba sasa hivi, Mungu, tunaingia katika kuvunja, tunaingia katika kuharibu.
Mfumo wote unao operate kwenye familia zao, mifumo yoyote inayo operate katika biashara zao, mifumo yoyote inayo operate kuwazuia wasisogee, kuwazuia wasipige hatua, kuwazuia wasiweze kuonekana. Baba, leo kuna ruhusa katika ulimwengu wa roho. Kuna ruhusa leo tunaenda kuitamka katika ulimwengu wa roho. Kuna maneno ya kuachiliwa leo tunaweza kusimama, tunaenda kuyasema. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunapoanza kutamka, Roho Mtakatifu, sikia, sikia, kila mmoja ndani yake ana neno la kutoka. Simama kwa miguu yako, fuatisha haya maneno, weka vitu vyako pembeni, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii nimetambua kwamba kuna mifumo katika ulimwengu wa roho inayofanya kazi kuweza kunizuia vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo Mungu amekusudia visiweze kunifikia. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa katika kinywa changu, kila nguvu, kila ufalme unaoshindana katika ulimwengu wa roho, unaoshindana na afya yangu, unaoshindana na kazi yangu, unaoshindana na biashara yangu, unaoshindana na mahali ninapoishi, unaoshindana na mahali nilipozaliwa, kila mfumo unaofanya kazi na kunipinga na kunizuia nisipige hatua, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema ninabomoa, ninabomoa kila mfumo uliotengenezwa katika ulimwengu wa giza na mimi nikazaliwa chini ya huo mfumo. Kila mfumo wa magonjwa, sema ninaukatakata, sema ninaukatakata. Kila mfumo wa maskini, sema ninaukatakata. Kila mfumo wa ulevi, sema ninaukatakata. Kila mfumo wa aibu, sema ninaukatakata. Kila mfumo wa utasa ulioachiliwa, vitu kufa, watoto kufa, ndoa kufa, afya kufa, baraka kupotea, kila utasa walioachilia kwa watoto wa Abraham asiweze kupata, awe na aibu. Ingawa nampenda Mungu, lakini aibu iende naye. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo hii ninavunja, ninavunja, ninaharibu kila mifumo inayofanya kazi juu ya maisha yangu. Sema leo natoka, leo ninachomoka. Sema ninatoka kwenye mifumo ya kwao ambayo waliniwekea, ambayo walinitengenezea. Sema ninatoka, sema ninatoka. Sema hakuna nguvu yoyote ya giza inayoweza kunizuia nisitoke, nisitoke. Sema natoka leo, mimi na uzao wangu, mimi na mume wangu, mimi na mke wangu, mimi na afya yangu, mimi na biashara yangu, mimi na kazi yangu, mimi na uzao wa kila kitu. Sema ninatoka, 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 ninatoka. Sema ninaharibu kila kazi ya adui, ninavunja vunja kila kazi ya adui, ninasambaratisha kila mifumo ya adui, ninaondoa kila magonjwa, Yanaharibika hiyo mifumo, hiyo mifumo inaharibika, mifumo inaharibika, mifumo inaharibika, mifumo ya ulevi inaharibika, mifumo ya umaskini inaharibika, mifumo ya hasira inaharibika. Warababababa, mifumo inakatika, inakatika, inakatika. Hey. Tumeanza, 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 tumeanza. Inaondoka, inaondoka. Kila mifumo ya maneno mabaya, kila mifumo ya maneno mabaya inaachia, inaachia. Kule nyumba muombi, omba. Kila mtu ana mfumo wake, kila mtu ana mfumo wake, kila mtu ana mfumo wake. Mfumo, mfumo. Leo tunaiondoa hiyo mifumo, leo tunaiondoa mifumo. Inaharibika, inaharibika. Haribu hiyo mifumo, haribu hiyo mifumo. Omba, omba kabla tujamruhusu malaika wa vita wa kukatakata. Shetelekete rebebebebebebe. Mifumo ya giza inakatika, mifumo ya giza inakatika. Kukataliwa, kuonewa, kudhulumiwa, kuaibishwa. Lesete, lesete. Vunja hiyo mifumo, vunja hiyo mifumo. Inavunjika, inavunjika, inavunjika. Malaika Mikaeli, wewe uliyevunja mifumo ya Babeli na Danieli akaanza kupokea, hebu shuka na upanga. Anashuka, anashuka na huo upanga wa moto, anashuka, anaingia kwenye hiyo familia, anaingia kwenye hiyo ndoa, anaingia kwenye huo ukoo, anakatakata, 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 anaharibu, anaharibu. Kuna malaika anaingia, kuna malaika anaharibu, anabadilisha, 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 anaondoa maneno yaliyokaa kama mifumo, maneno yaliyokaa kama mifumo inaharibika, inaharibika. Hey, wameachia wakasema nyumba hii hawatamjua Mungu. Huo ni mfumo unaharibika. Walisema watoto wa hapa hawatasoma. Huo ni mfumo unaharibika. Walisema watoto wa kiume hawatazaliwa. Huo ni mfumo unaharibika. Walisema watoto wa kike hawataingia kwenye ndoa. Huo ni mfumo unaharibika. Ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu. Ninaona magonjwa yakitoka, ninaona magonjwa yakitoka, kwa sababu ni mfumo, kwa sababu ni mfumo. Unaachilia, unaachiliwa, unaondolewa, unaondolewa. Ni mfumo, ni mfumo. Magonjwa ni mfumo. Unaondoka, unaondoka. Check out, check out, check out, check out. Waachie iko kisukari, kiachie. HIV achie, HIV achie. Magonjwa ya presha achie, yanaachia, yanaachia. Ninaona roho za ulevi zikiwachia, mifumo ya ulevi, mifumo ya ulevi inaachia, inaachia, inaachia kwenye hii nyumba. Ulevi, ulevi unaachia, unaachia. Shetele, shetele, ulevi unaachia. Ni mfumo, ni mfumo, unaachia. Setele otarabababa, hasira zinaachia, zinaachia, zinaachia. Hiyo ni mifumo. Piga, piga, piga hiyo mifumo.
Kwa jina la Yesu ninatengeneza mfumo ndani yangu. Mimi nitakuwa mbarikiwa popote nitakapokanyaga, popote nitakapoingia, baraka zitatoka ndani yangu. Popote nitakapoenda, kama ni ukame, nitabadilisha ukame kuwa sehemu yenye mvua. Kama kuna umaskini, nitakapoingia utajiri utakuwepo. Kama kuna magonjwa, nitakapoingia afya itazaliwa. Popote nitakapokwenda, mimi ni mbarikiwa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Baraka zote zinaambatana na mimi, zinatembea na mimi, zitakwenda na mimi popote nitakapokuwa. Baraka za Abraham, zile baraka za Mungu zinazaliwa ndani yangu, zinazaliwa ndani yangu. Declare, declare, declare kwamba mimi ni mbarikiwa, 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 mimi ni mbarikiwa.
Tamka, tamka kwamba wewe ni mbarikiwa. Tamka, tamka kwamba wewe ni mbarikiwa. Tamka, tamka kwamba wewe ni mbarikiwa. Tamka, tamka, jitamkie, jitamkie. Watakapokuona wataona baraka. Kwenye huzuni utakapowapia wataona furaha. Kwenye huzuni utakapotokea wewe utatengeneza atmosphere ya amani, atmosphere ya amani, atmosphere ya amani. Popote penye uchungu wewe utakapotokea, furaha itaonekanika, furaha itaonekanika, furaha itaonekanika. Popote ambapo pana uchache, wewe ukiweka miguu yako kutakoka na ongezeko, kutakuwa na ongezeko. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.